But no simulation could have
Israel ina maeneo maalum ambayo wanajeshi ambao huwa wanapata majeraha makubwa zaidi wakiwa vitani huwa wanapelekwa pale kwa ajili sasa ya kuweza kupatiwa huduma ya kwanza na kuweza kuimarishwa afya zao pale ambapo zinakuwa zimelegalega. Wanajeshi ambao huwa wanapata majeraha makubwa, inawezekana ni kuvunjika labda miguu au labda mikono inakuwa imepata hitilafu kubwa ambapo itapasa kukatwa, basi huwa wanapelekwa sehemu hiyo kwa ajili ya kupatiwa uhifadhi mzuri kabisa na huduma inatolewa kwa uzuri sana ili basi maisha mengine yaweze kuendelea. Katika mzozo ambao unaendelea kule Israel pamoja na Lebanon, Hezbollah wakipigana na Israel, lakini pia Iran nayo ikihusika kabisa moja kwa moja katika vita hiyo. Basi Israel imetengeneza mazingira ambayo ni mazuri zaidi ya kuwasaidia sasa wanajeshi wake wanapokuwa wanapata majeraha makubwa wakiwa vitani, wanapelekwa sehemu maalum ambazo ni za kuwasaidia sasa ili waweze kupatiwa huduma ya kwanza, waweze kupatiwa huduma ambayo inaweza kuwasaidia afya zao zikaimarika kwa namna moja ama nyingine, hata kama wamepata majeraha ya kudumu, aidha kuvunjika mkono au kuvunjika miguu na vitu kama hivyo, lakini wanasaidiwa sasa ili kuweza kuendelea kuishi, kwa sababu kuvunjika mguu inakuwa sio mwisho wa maisha au kukata mkono inakuwa sio mwisho wa maisha. Binadamu ana uwezo wa kuishi. Hivyo Israel imetengeneza mazingira maalum kabisa ya kuwasaidia wanajeshi wake wa Israel, kama unavyoona hapo kwenye picha, baadhi ya wanajeshi ambao walipata hitilafu katika vita na katika migogoro mbalimbali ya kivita, basi waliletwa hapa kwa ajili ya kupatiwa huduma hii ambayo inawasaidia kuweza kuendelea kusurvive vizuri zaidi, japokuwa inawezekana wana huu ulemavu wa kudumu, lakini wana uwezo wa kuishi vizuri kama binadamu wengine. Kwa kama unavyotazama hapa ni picha au video ikionyesha namna ambavyo wanajeshi wa Israel wamekuwa wakipatiwa huduma zaidi wanapopata majeraha wakiwa kule vitani.
And the long process
Rehabilitation is the hydrotherapy. There are many things that water
was himself paralyzed from the chest down when he was shot fighting in Gaza in 1992.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.